Mapya yamezidi kuibuka kuhusiana na penzi la Kiredio pamoja na Vee Dollar. Tunaona Juma Lokole ametoboa siri kuhusiana na mahusiano hayo, ambapo inasemekana kwamba kilichotokea hivi karibuni ni kwamba inaonekana Kiredio pamoja na Vee Dollar hawako sawa kama ilivyokuwa mwanzo, ambapo inaonekana kila mtu ameonekana kufanya mambo yake, lakini pia tunaona kwa upande wa Vee Dollar ameonekana kumblock Kiredio, kitu ambacho watu wengi wanaona kabisa kama watu hawa wameachana, lakini wengine wanasema labda itakuwa ni kiki kwa sababu tunaona kila mtu anaendelea na mambo yake, lakini pia Kiredio naye ameonekana kumblock Vee Dollar. Sasa kila mtu ameonekana kumlima block mwenzake. Sasa Juma Lokole kupitia ukurasa wake wa Instagram amezungumzia ishu hiyo na ameelezea kwa upana kabisa kwamba maskini ndugu yangu Kiredio, da nilikuwa nawapenda hawa mimi. Penzi limevunjika kama kisosi cha chai, huzuni, nimelia kama nimefiwa na mkwe wangu. Manake ameumia sana kutokana na wawili hawa walikuwa wanapendana mno, lakini sasa penzi limeonekana kuingia doa, kuingia mchanga, na tunaona ni kama kile kitu ambacho wengi kwa hawaamini sasa kimeonekana kutokea kwamba inawezekana Vee Dollar akaachana na Kiredio. Sasa watu wamelizungumzia hili jambo na wamelitolea ufafanuzi zaidi kuhusiana na hilo. Mmoja kaandika, hata kama ndo mimi V ningemwacha Kiredio kwa hiyo kofia pa. Kwa maana kofia Kiredio si nzuri. Mmoja kaandika, watajijua na maisha yao, walishaachana na kispika sembuse Kiredio itakuwaje? Mmoja kaandika, kama ni huyo V kamwacha mwenzake aisee, hiyo dhambi itamtafuna. Kiredio akajitoa sana kwa huyu dada, kwa maana ya kwamba Kiredio alivaa uhusika na kama mtoto wa kiume kiukweli ameweza kumsaidia kwa namna moja ama nyingine. Mmoja akasema unaweza ukapata mtu mwanaume akakuhudumia kila kitu, ila ukapigwa matukio mpaka inafika wakati unamwona kama kaka yako si mpenzi anavyokutoka. Mmoja kaandika Kiredio kiki hii mbona imebuma, ni uongo haya, kama kweli weka like kwa wingi. Mwingine akasema kwamba wanatafuta kiki, usikute Vee Dollar anataka kufungua biashara yake, wanatafuta tension tu. Steve Mweusi ana mdomo mbaya sana, manake alitabiri haya kuweza kutokea. Mmoja akaandika kwamba nashushia na Desperado kwa sababu ni kitu ambacho kwa nakitamani sana kukiona kitokee. Bora alivyoachana mwaya, mtoto angenyonya nini? V hana hata au sio bwana. Mmoja akaandika mwingine akaandika ila wewe kwani una nini? Waongo au nimewaona pamoja, sa nitafutie zangu mshangazi. Mmoja akaandika nimelia sana. Mwanamke hapewi kila kitu, yani mwanamke hapewi kila kitu, yani ukimpa kila kitu yanaweza kukutokea ya kukukuta. Mmoja kaandika yani roho ya umaskini noma sana, hao content creator usikute wapo seti wenzenu. Mmoja kaandika hizo kiki tunaijua. Kwa wengi inaonekana hapa kuzungumzia kwamba labda inawezekana ikawa kiki kwa sababu hamna kitu kama hicho. Sasa hivi ili kutafuta tension lazima mtengeneze script fulani ambayo inaonekana watu wengine wataingia, alafu mwisho wa siku tunaona jambo linaweza kutokea, kwa sababu tunaona Esma ameweza kufungua duka lake, ambapo tunaona alizindua duka lake zuri kabisa. Sasa hivi inaonekana hii gang inataka ijiwekeze vizuri, na sasa hivi anataka kuja kufungua duka lingine. Kwa taarifa nilipata ni kama huyu V naye pia anataka kufungua biashara yake. Mmoja kaandika mjini wenye pesa ndio wababe, aliimba Kirungi Mbosso, yani kwamba mjini wenye pesa ndio wababe. Mwingine anasema wengine watapata maisha yao, furaha yetu ambia kuona mapenzi yanakufa. Wengine furaha yao ni kuona mapenzi yanakufa kwa sababu ni furaha ya wengine. Kiredio juzi tu kwenye kikao cha wanaume nilimwona alikuwa makini sana kusikiliza point na hisi ameamua kuzifanyia kazi ili kukwepa gharama za Valentine Day. Baada ya hapo atarudisha majeshi, ni mbinu za kivita tu. Kwa maana yake kwa sasa hivi tunaelekea mwezi wa pili. Mwezi wa pili Kuna siku ya Valentine, kwa hiyo tunaona Kiredio atafanya surprise. Mmoja kaandika watajua wenyewe wakati wanapiana utamu hatukuwepo. Mwingine sema ni kosa la jinai mbavu moja kama Kiredio kumiliki huo mzigo ni uhujumu uchumi, kwa maana ya kwamba hana ubavu wa kumiliki V. Mwingine akaandika kwa sasa ni kiki, ila siku yao yaja aombaye upewa. Kiki za siku hizi wala siti neno ni umbuke. Kwa na nyinyi mnaamini wameachana kirahisi tu hivyo. Wengine wanaonekana kabisa kwamba hili jambo pengine labda wanadanganya. Mwingine akaandika yani mwanamke akiwa mzuri, mwanaume wa kawaida, yani ujue muda wowote ni anakuacha, atawafuata wale kuzidi kila kitu, uhandsome, pesa, ila atakachokutana nacho zaidi ya kisabufa, alafu ndio kibluetooth kinakumbukwa. Mmoja kaandika Kiredio kama mimi tu. Mwingine anasema sio kweli, hapo kuna kitu wanakipika, wanacheza na akili zetu, kwa maana ya kwamba kuna kitu ambacho kinaonekana kuendelea kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea. Mmoja kaandika hayatuhusu wanangu, tupambane kutafuta hela, mwanaume achana na umbea. Amzawadia gari huyu hawajaachana wala Kiredio na vile wanawapenda. Mwingine akasema kwani na we Juma una mke au wewe ndo mke mwenyewe? Mwingine akaandika nilijua uongo bwana, warudiane wafanye kama Kajala na Harmonize. Ataishije Kiredio sasa? Ataishije? Kiki.com alimtangaza kama dawa ya kuongeza shepu, sasa dawa imepata mteja. Mwingine akasema Juma mbingu iko mbali sana, amwachie uwanja la Masimba Dangote afanye yake, ilimpeleka mwenyewe kwenye yachi, sasa asubiri, wewe utakuwa mchawi kalaba. Mwingine sema hawa anatafuta kiki, usikute vi ana jambo lake jamani, nauza anyway. Mwingine akaandika hii ndio da bana, sijapenda. Gari City ametatua. Kuna Android, kuna Kiredio na Single Boy inachoka mke wa Mwandambo. Unakumbuka V City ya Kiredio aliandika V au sio? Bora kisosi hili penzi limevunjika, lakini litarudi tu, wataliunganisha hata kwa super glue. Sio mbaya maisha hasa mtu unaitwa Kiredio, wai usiachwe. Hana mapesa, mzigo wanakuwa nayo kwa show tu. Nina wasiwasi wale wadada wa pilao kule apartment. Ilikuwa lazima, hawezi kumiliki mali kama hiyo. Wengine wanamuona kama Kiredio hivi kama hawezi kumiliki piskali kama, lakini mimi ninachokiona ni kwamba hawa wawili labda kuna kiki ama lolote linawezekana, kwa sababu sasa hivi mjini kutafuta attention kiukweli inabidi utafute ufanye akili kubwa sana, kwa sababu tunaona hili jambo linaonekana kufukuta taratibu taratibu, na inaonyesha kabisa kwamba kuna mambo ambayo hayako sawa kabisa. Sasa wewe una maoni gani kuhusiana na Kiredio pamoja na Vidola kupigana block? Dondosha maoni yako kisha na subscribe.